Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambaye unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedeloka Lubula, mbea numero 1 wa Tanganyika, Mr. Banatompola. Wacha nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Usisahau like video zetu na comment video zetu, hiyo itakuwa inatupatia nguvu zaidi. Shukrani sana kabisa kwa wambea ambao mnakuwa naendelea kutupatia nguvu. Subscribe 403 sasa hivi ama 403 abonnés. Hilo ni swala la kuwashukuru sana kwa sababu mnakuwa na pushi sana kazi yetu kwenda mbele. Nikiruka hapo kwa sasa niko airport, nachukua zangu ndege naenda Lubumbashi hapa. Namzungumzia msanii mwite SHATEPS bin Shabani ambaye aliweza kuachia ngoma yake ya Dega. Ni ngoma ambayo tulikuwa tunaisubiria sana kwa hamu, lakini ngoma hiyo aliweza kuiachia. Ilikuwa kabisa ngoma ambayo tulisubiria sana, na nikupe tu story kidogo. Ngoma ilienda kwa jina la Dega, na baada ya hapo nikukumbushe wiki hiyo hiyo pia ngoma yake Double K amwite Creatura iliweza kuachiwa ngoma ya Ala Miwerte. Lakini tuzungumzie kwanza Dega, na pia imeonekana na ushawishi mkubwa ambayo tuliona katika wafuasi sana wa wasikilizaji wa muziki hapa au watazamaji wa muziki hapa kwetu nyumbani waliweza kuchangia changia na comment zao. Nikiangalia hapa kwenye Association des Artistes Musiciens du Tanganyika AMT, ambapo nimeona Ildefonse Nasibu, huyu ni mpendelevu sana wa muziki, aliweza kucomment kiswala fulani, lakini nitakuja kuachia hilo swala huko mbeleni. Na henda kwanza na swala la Dega yake SHATEPS. Kwa siku tatu ngoma hii iliweza kufikisha viewers 426 kwa siku tatu, na hapa kwa sasa hivi ninavyokuambia, kwa siku zake nne kabisa ngoma hiyo imeenda kuongeza viewers 708 ama 708 viewers kwa siku nne. Nakwambia hiyo ni story ambayo sasa hivi siku hiyo hiyo siku ya nne ngoma hiyo iliweza kueneza tena viewers 722 kwa siku nne ama 722 viewers kwa siku nne. Ngoma hiyo imeweza kutrend kabisa katika mtandao. Lakini hapa msanii huyo hajakaa kimya, aliweza kuposti kashfa yake na kusema kwamba 722 personnes ont vu la chanson, notez bien, vraie vie, pas boostage. Lakini ukienda tena chini chini aliweza kusema kwamba hiyo bana inakueje mtu afikishe 1K de viewers alafu unakuja kuona j'aime 20, inakueje? Sio Wachina hao ambao wanaangalia angalia mziki na kusikia mziki bila kutazama. Kwa hiyo mbea mwenzangu, nafikiri unaweza ukaachia comment yako kupitia ngoma hiyo yake SHATEPS bin Shabani. Nafikiri umeshaenda tayari kwenye YouTube, ukiangalia kule ngoma hiyo ya Dega ipo tayari video kwenye channel YouTube ya SHATEPS bin Shabani. Nafikiri utapata ngoma hiyo na utaweza kujionea ili uweze kuachia comment wewe umeionaje video ile. Kwa hiyo mbea mwenzangu, utakuwa vizuri uachie comment, sisi hapo tuweze kuelewa bana ngoma ile ilikuwa mbaya au ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nafikiri comment yako hapo itakuwa vizuri. Lakini sasa tuende kwenye ushawishi. Nikiingia kwenye Association des Artistes Musiciens du Tanganyika AMT en sigle, Ildefonse Nasibu. Huyu ni msanii, ni mshabiki wa baadhi ya wasanii wengi hapa kwetu Kalemi. Akaja kuachia post hii akichukua Dega yake SHATEPS bin Shabani audio ikiwa na viewers 426 ama 426 viewers. Alafu akachukua hapa Alamiwerte yake Double K ikiwa na siku 9 na 397 viewers. Wewe unachukuliaje ngoma hii? Tukienda kwenye like, Dega ikiwa na like 84 na huku Alamiwerte ikiwa na like 96 ama 96. Wewe kama vile mpendelevu wa mziki hapa nyumbani, kipi unaweza ukawa la kuchangia na nguvu gani au jitihada gani za wasanii hao? Kipi ungependa waboreshe zaidi? Nafikiri ukitaka kupata ngoma yake SHATEPS bin Shabani ambayo inaenda kwa jina la Dega, ukienda kwenye YouTube yake SHATEPS bin Shabani, nafikiri utakuwa unapata ngoma hiyo. Na vile vile ukipenda kuingia kwenye ushindani, nafikiri unaweza kaandika tu Double K Alamiwert, nafikiri ngoma hiyo pia utakuwa unaipata. Lakini wote wasanii wanakuwa kabisa wanashindana. Maana ukiangalia hapa SHATEPS bin Shabani ndo siku nne leo ameeneza subscribe 331 ama 331 abonnés. Lakini Double K sasa hivi anaelekea kwenye 800 et quelques d'abonnés. Nafikiri hilo ni swala ambalo kabisa mbea mwenzangu unatakiwa kuleta nguvu yako katika swala la muziki wa hapa kwetu nyumbani.
Yap, maeneo yapo Lubumbashi kabisa, Evariste Grass. Nafikiri huyo ni mtazamaji wetu mkubwa sana hapo Lubumbashi. Ni watu ambao wanakuwa wanatupatia sisi wa Mbeya nguvu zaidi na kututazaminia sana. Shukrani sana kwa huko Baraka Franklin mwenye mali ama mwite Swanye Franklin mwenye mali. Pia huyo ni mtazamaji wetu sana wa Umbea Kwetu TV maeneo ya hapo Baraka. Nafikiri hao ni watu ambao wanakuwa wanatupatia support sana katika utazamaji wetu kabisa wa Umbea Kwetu TV. Na ni hapo Umbea mwenzangu natua nanga, lakini wacha nikukumbushe ni kuwa chini ya udhamini wake mwite Gabriel Mososo. Huyo ndo alikuwa mdhamini wa kipindi hichi cha leo, na ni yeye ambaye anajitolea kutudhamini kwa siku ngapi hizi Mbea mwenzangu. Kwa hiyo wewe ukiwa pia ukijisikia unaweza kudhamini vipindi kadhaa, nafikiri tutakuwa nenda. Mimi niite Mumbea numero 1 wa Tanganyika, Deloka Lubula, Muntu ni Bantu, Mr. Banatompola. Basi nikukumbushe tu kwa mara ya mwisho, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu na kucomment video zetu. Alamsiki.